Alimamu Jaafar al-Barzanji kwenye hadithi nyingi imetajwa. Mimi nampenda tu huyu mzee hata kama kuna watu wanamchukia. Alimamu Jaafar al-Barzanji anasema wa kana sallallahu alayhi wasallama yuqillu al-laghwa wa yabda'u man laqiyahu bis-salam wa yutilu as-salata wa yaqsuru al-khutba al-jumu'iyya. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqillu al-laghwa, anapunguza lahu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema anapunguza maskhara. Inafika wakati unamtania mtu mpaka akili anahamanika, huu utani ameamua kumtukana huyu, anakosa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapunguza. Leo utani wetu, mimi nakutania wewe, unakuwa mutaaddi, navuka na kwenda kupaka kwa wazazi wako. Kuna utani huo? Hakuna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqillu lagwa, lakini wayabda'u man laqiyahu bi, alikuwa anapenda kuwawahi kila anaokutana nao kwa kuwasalimia, anawahi yeye, assalamu alaikum. Mtume anapenda kuwahi. Alafu tukienda kwenye ibada leo utamuona wayutilu salata, na hii kwa zama zao usilete leo hapa. Mtume alikuwa anapenda kurefusha sala, kusoma sura ndefu katika zile sura za sauti zile. Wayakusuru alkhutba aljumuiya, lakini aljuma khutba fupi ina yani khutba dakika 15 20 imezidi 25 ndio ndefu. Shekhe unasoma khutba baada ya dakika 40 50, shekhe unaomba mvua. Dakika zako 15 20 25 khutba imefanyaje? Imeisha. Hapo ndio umepiga nyingi. Yani yule muumini anakusikiliza na akitoka awe ana uwezo wa kusema nini ulizungumza. Nilisema hapa mara moja, tunatoa khutba. Khutba ya Ijumaa moja ina aya 7, ina hadithi 5, ina maneno ya wanawavyuoni 12. Shekhe, unataka kuwapa watu elimu uliosoma wewe miaka 6 yote uwape kwa siku moja? Yaani leo nimealikwa Bunju leo, wakienda watanijua mimi nani. Uwe nini we? Toa ilmu kwa kiasi chako, nenda. Sisi huwa tunapenda kutaka kuua. Yaani mtu akishamaliza kutoa khutba anauza, niambie leo mwanangu, nimepiga kiume, sema au umeua, kwa sababu si anakuona wewe mpuuzi. Sema umeua. Yaani si huwa tunataka sifa kwa watu badala ya kutaka sifa wapi? Kwa Allah. Nilisema mara moja, ni bora usijulikane duniani ukajulikana mbinguni, kulikoni ukataka kupambana wakujue watu alafu Allah asikujue. Ni hasara. Fanya kwa ajili ya Allah. Maneno ndio yale yale, Kul lillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Khuzalika yaho kun kul lillah summa maza wa ila Allah summa le wa ma'a Allah. ايش الفائده؟ Tunsar bi nasrillah. Wewe siku zote fanya kwa ajili lillah. Unachokifanya fanya kwa ajili ya nani? Ndio pale tuliposema Mayahudi hawakushindwa kuabudu. Kilichowasumbua wao ni ikhlasi. Kuabudu sio shida Mayahudi na Manasara. Ni nini? Wama umiru illa liyabudu llaha. Shida ilikuwa nini? Mukhlisina lahu dina. Hii ndio ilikuwa shida, kufanya ikhlas. Sasa kul lillah, fanya kwa ajili ya Allah, kuwa kwa ajili ya Allah. Na Mtume kamaliza, man kana lillahi kana Allahu lahu, yeyote atakayejitoa akawa yupo kwa ajili ya Allah, ajue na Allah naye atakuwa yupo kwa ajili yake. Wakati watu wanapambana na wewe, wewe usipambane nao, muache Mungu atapambana nao, atamalizana nao. Sawa sawa. Summa maza wa ila Allah.
Mambo yako unayoyafanya, fikiria kwamba wewe unasafiri unaenda wapi? Wakati wote jua unakwenda kwa Allah. Kila kukicha unanyanyua hatua unafata katika nini? Kaburi lako. Sasa ukiwa unafanya majungu, hasadi, kadhalika mwanga, jua safari yako ila Allah, unakwenda kwa Mungu, ndio unaondoka. Siku zako za kuishi zinakwisha, na hayupo katika sisi anayejua ana miaka mingapi katika dunia.